Swala ya burudani zaidi. Dada, mambo vipi?
Poa.
Kwema.
Kwema.
Kwanza tuanzie kwa muonekano. Hongera bwana, umependeza sana.
Asante, umependeza pia.
Ah, bahati nzuri mbaya, mtazamaji wangu hanioni. Asante, nachukua credit kama ulivyosema. Lakini tuanzie kwa uso tu hapo, makeup, kope nini na kila kitu. Tumetoboka kama shilingi ngapi hivi?
300,000 tu.
Wow, 300,000 usoni tu.
Yeah.
I say, haya bwana, hongera bwana.
Asante.
Okay, mwanadada, wewe kwa upande wako hapa town, yani burudani yako kubwa ni nini?
Ni mziki.
Muziki.
Yeah.
Okay, dada, kwa faida ya mtazamaji wangu angependa kufahamu jina huyu dada ambaye anapenda muziki anaitwa nani?
Anaitwa Senyorita Dank.
Señorita Dan.
Yeah.
Na muziki ambao huo unaupenda sana ni wa hapa nyumbani au kwa ujumla?
Hapa hapa nyumbani.
Msanii gani pendwa kwako kwa hapa nyumbani?
Ha, mi namkubali King. Maana yake Alikiba.
Alikiba.
Yeah.
Kwa hiyo ni shabiki kindakindaki wa Alikiba.
Mm.
Kwa nini Alikiba na si wasanii wengine? Maana tuna wasanii kibao Bongo saizi. Kwa nini unavutiwa zaidi na Alikiba na sio wasanii wengine?
Kwa sababu Alikiba anajua sana kuimba. Yaani sijaona Mtanzania yote au mwanamuziki yote ambaye anaweza akamfikia Alikiba. Alikiba anajua sana. Anajua kuimba.
Okay, lakini tumeona hivi karibuni Harmonize amesema yeye huwa ana sound good sana kuliko msanii mwingine yeyote, hatakiwi kufananisha, hasa Wakongwe, anaenda kubadilisha muziki. Hiyo unaizungumziaje? Na maana Harmonize hana uwezo wa kumshinda Alikiba?
Akajipange. Yaani namwambia kabisa akajipange. Alikiba ndo msanii mkubwa hapa Tanzania. Huyo Harmonize kwanza mimi hata simjui. Harmonize kwanza ndo nani?
Ah, sister, ina maana humfahamu Konde Gang, eh? Konde Boy.
Simfahamu, yani simfahamu hata kidogo. Ndo nani kwanza? Mbona jina geni kwangu?
Harmonize.
Simfahamu huyo Harmonize.
Okay, ni msanii mmoja hivi wa Bongo Flava sasa hizi yuko Marekani na amesema yeye ndo anaimba vizuri zaidi kuliko wasanii wengine wote Tanzania.
Hapana, kwa kweli. Kwanza hilo jina ni geni sana kwangu. Yaani sijai kumsikia jina geni. Labda nianze kumfuatilia sasa hivi lakini simjui. Yaani simfahamu.
I say haya bwana, inaonyesha unamuelewa sana Alikiba. Recently Alikiba of course amekuwa anazungumziwa sana, yani anafuatiliwa na wengi, kaachia album tunaona zinaenda. Kabla ya kipindi hiki miaka miwili mitatu, ngoma gani labda ya nyuma ya Alikiba ambayo unaikubali sana?
Ngoma ambayo nilikuwa naikubali ni Mapenzi Yanarani Dunia.
Wow.
Yeah.
Mapenzi yana run dunia. Hapo hapo. Kwa nini hii Mapenzi yana run dunia na si nyimbo zingine?
Kwa sababu watu wengi naona wanalialia sana na mapenzi. Yaani da sijui hata nielezeje, ila kwa kweli mapenzi hapana. Kila mtu analia kwa sababu ya mapenzi.
Hapo kwenye kila mtu anasema usisemee nafsi ya mtu, tuje kwako Senyorita. Ni miongoni mwa wanaolia na mapenzi.
Hapana, mi kwanza sijai kulia tangia nizaliwe. Sijai kulia kwa sababu ya mapenzi.
Sasa kwa nini hii mapenzi yana run dunia? Mapenzi, kwa nini mapenzi yana run dunia?
Napenda tu kuisikiliza ile nyimbo yake, na nikiangalia kweli hapa duniani watu wengi wanalalamika kwa sababu ya mapenzi, wengine sijui hata nikuelewesheje.
Haya, mimi nimekuelewa kwamba saa hizi dunia inaendeshwa na mapenzi.
Yeah.
Of course. Tayari Alikiba na album mtaani na alishaizindua mapema mwezi huu. Sasa kwenye ile album ya Alikiba umefanikiwa kuisikiliza labda?
Yeah, nimeisikiliza sana tu. Karibia nyimbo zake zote nimezisikiliza.
Okay. Najua wewe nikikuuliza kuhusu wimbo mmoja mmoja hapa utasema umependa zote kwa sababu ni Alikiba die fan. Lakini kuna wimbo gani ambao unaupenda zaidi ndani ya hii album ya Only One King
Napenda nyimbo ile ya Bwana Mdogo.
ambayo kuna Patoranking?
Yeah, hapo isitoshe na Pato pia namkubali sana.
Okay.
Kwa hiyo alivyoimba naye, alivyofanya naye collab, yani da ndo kama vile wameua, yani dunia yote wameichukua wao.
Na wewe ukiwemo ndani yake.
Yeah.
I say, kwa nini Bwana Mdogo na si maana nimezoea naona watoto wa kike wengi ambao nafanya nao interview wanavutiwa sana na utu, mashabiki wengi wa Alikiba wameishi nayo sana kwa sababu wanasema wanasifiwa watoto wa kike. Kwa nini wewe Bwana Mdogo na si nyimbo zingine?
Inaonekana yani kama yani alikuwa yani ni kama anadharaulika.
Lakini yani anachokifanya kila mtu anamsikiliza na anamuelewa.
Okay. Sawa dada, na naona bwana kuna sign ya crown hapa, una tattoo ya King kabisa. Hii vipi na maana gani kwako?
Kwa sababu ni msanii ambaye namkubali. Na ndio maana nimechora tattoo yake.
Ukamua. Okay, hakuna sababu nyingine yoyote iliyokusukuma mpaka ukaenda kutattoo King?
Hapana, ni kwa sababu tu namkubali na nampenda. Yeah.
Okay, so naamini kila tattoo kwenye mwili wako ina maana yake. Hii umechora King kwa sababu unamuelewa Alikiba. Una tattoo nyingine yoyote mbali na hiyo?
Yes.
Okay, wapi?
Hapa shingoni.
Okay, yenyewe ina maana gani?
Kwa kweli mimi mwenyewe sijui. Maana nilivyoenda kuchora kwa huyo mchoraji, hiyo tattoo ya Alikiba nililipa hela, lakini akaniambiaje nitakupa na ofa ya nini? Ya nyingine tattoo. Nikamuuliza tattoo gani? Akaniambia nakuchora kinyota tu hapo shingoni. Nikamwambia basi sio mbaya nichore tu, akawa amenichora, lakini mimi sielewi maana yake.
Okay, target kubwa ilikuwa King, lakini baadaye ukapata na hiyo ya nyota. Okay, na kitu gani kingine ambacho Alikiba labda anacho ni special sana ambacho wasanii wengine hawana?
Alikiba ni tajiri.
Wa
Ya, Alikiba ana hela sana. Hamna mtu yote ambaye anaweza kumfikia kwa utajiri Alikiba.
jamani, kamzidi na Diamond kweli?
Diamond aka nani? Diamond akasome yani. Diamond yupo chini, hawezi kumfikia Alikiba. Yaani Alikiba, sema yani Alikiba ana ile zile mali apendagi kujionyesha. Ndio maana kwa hiyo Diamond akasome kwa Alikiba, ila Alikiba na yani ana ni tajiri sana hapa Tanzania kwa kweli.
Sasa dada bwana, acha kutufunga. Unasema Alikiba tajiri, watu tunaona Mondi anadondosha magari ya kifahari, nyumba hivyo. Lakini Kiba tunaona kimya, unatuthibitishiaje kwamba Kiba ni tajiri?
Diamond yeye ni mtu wa masifa, lakini Alikiba sio mtu wa sifa. Na ndio maana hapendi kujionyesha onyesha.
Haya bwana, sawa, Alikiba si mtu wa sifa, ndio maana hapendi kujionyesha onyesha. Juzi hapa mitandao ya kijamii imechangamka sana bwana kuhusiana na Diamond na mdogo wake wa zamani Harmonize, na umekuwa wakirushiana sana maneno mara baada ya Rayvanny kupata nafasi kubwa ya kutuashiria Tanzania kutumbuiza kwenye maonyesho ama ugawaji wa tuzo kubwa sana duniani. Miongoni mwa kitu ambacho kimezungumziwa sana, ambacho kinazungumziwa sana mitandaoni ni juu ya wasanii kutumia mihadarati pamoja na madawa ya kulevya, ulevi kwa ujumla. Hili unalizungumziaje kwa upande wako? Yaani unahisi Alikiba yeye hana kilevi chochote mbali na hawa wanavyozungumziwa?
Labda urudie swali.
Nasema hivi, kumekuwa na sifa ama kumekuwa na kasumba ya kwamba ili wasanii wawe vema au waperform vizuri lazima watumie kitu, aidha pombe au vilevi vya namna yoyote ile. Vipi kwa Alikiba, hujawahi shuhudia kitu kama hiki ama hauhisi naye ni miongoni mwa kitu anavyovitumia na kupanda jukwani?
Hapana, Alikiba hatumii kilevi chochote. Yaani yule anajikubali, yaani yeye yule ni yeye kama yeye, yani kila kitu anamtegemea Mungu wake.
Mungu wake.
Yeah.
Sawa. Sikuzuii kumpenda Alikiba, lakini miongoni mwa wasanii wanaojulikana wana kiburi Tanzania na misimamo ya ajabu, Alikiba ni mmoja wapo. Vipi kuhusu hili? Juzi ilizuka issue hapa kwamba Alikiba ni miongoni mwa watu ambao wanadharau mpaka sio poa. Wewe unalizungumziaje?
Yeah, sasa kama ana hela na kila kitu, kwa nini asiwe na dharau? Hata kama ni mimi mwenyewe, lazima niwe na dharau. Kama nina kila kitu, lazima yani kuna ile nani fulani hivi nakuwa naijenga kwa watu. Kwa hiyo mimi mwenyewe kwa mfano nikiwa na hela, lazima niwe na dharau.
Wewe
Kuna watu wale kuna baadhi ya watu nitawafanyia dharau na kuna watu baadhi nitawafanyia dharau. Kuna baadhi ya watu nitawafanyia dharau na kuna baadhi ya watu sitowafanyia dharau.
kwa unahisi ni sahihi kwa Alikiba kudharau wengine kisa yeye ana mali?
Yeah, mimi naona ni sahihi kwa sababu mimi mwenyewe nikija kuwa na hela za kutosha lazima nitakuwa kama Alikiba.
Okay. Haya, ndugu mpenzi mtazamaji, bado tunapiga story na mwanadada Senyorita hapa ambaye pia naye ana shughuli zake hapa mjini. Labda sister, mbali na muziki ni vitu gani vingine ambavyo wewe unajihusisha navyo sana?
Mimi ni video vixen.
Ni video vixen.
Yeah.
Wow. Tuna video vixen tayari hapa ambaye shughuli zako ni hizo. Je, ushawahi fanya ngoma yoyote kubwa labda hivi na msanii yoyote mkubwa hapa town au ndo?
Hapana, sijai kufanya na ngoma kubwa. Sijai kufanya na msanii mkubwa video.
Okay. Haya bwana, asante kwa time yako sasa.
Asante pia.
Na okay, bana, kama tulivyoona tulikuwa tunapiga story mbili tatu hapa na mwanadada wetu juu ya mziki wetu unavyoenda. Yeye ni die fan wa ALIKIBA na anasema miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri sana, wanafanya poa sana Tanzania, basi yeye ana mrespect na anampa max ya ALIKIBA. Nini maoni yako? Na unaweza kudondosha chini hapo kwenye comments na sisi tutapita nayo moja kwa moja. Kila comment tutaishi nayo. Tuambie wewe kwa Tanzania saizi ni msanii gani ambaye unamuelewa zaidi, au unaungana na Senorita kama ni king, basi weka alama ya king hapo nasi tutapita nayo moja kwa moja mpaka muda na wakati mwingine tutapokutana hapa hapa kwenye YouTube channel yako. Niseme asante na baki nasi, usisahau kusubscribe pamoja na kuturn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Mpaka muda na wakati mwingine, ciao.